Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Hilo ni neno la Mungu. Jitahidi mtu wa Mungu, unapokuwa unaishi duniani, usijisahau kwamba kila mwanadamu aliye chini ya jua anakufa. Matajiri kwa maskini wanakufa. Biblia inasema shika sana zile amri ambazo Mungu amezitoa. Mojawapo kati ya zile amri, kuna amri ya kutokuua, usimwage damu. Ni amri ambayo uliwekwa, ni msingi wa dunia, ili dunia iwe na amani. Kile upandacho leo, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, unayenitazama, Prophet Nyundo, utakilipia. Iwe ni jambazi, iwe ni mtu wa aina yoyote, umekubali kumwaga damu na umekubali kukiuka zile amri 10 za Mungu, lazima utazilipia. Lazima utazilipia. Ninamjua Mungu ambaye tunamtumikia. Maisha yako yasiwe na madoa ya damu. Kuna watu wanaishi leo wanajikuta wapo kwenye mahangaiko makali, lakini kwa sababu damu zinawalilia. Iwe ni wewe unayeniangalia, unanisikiliza, ni damu unaona inakulilia, umemwaga damu, umeua. Unahitaji neema ya machozi ya damu. Unahitaji machozi ya damu ili iweze kutakasa na kukuosha hapa. Uzuri Mungu wetu hatumpangii kwamba akusamee au asikusamee. Lakini ndio anasema katika kitabu cha Isaya 1:18, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana za kutisha, yeye atakutakasa. Lakini ukijitambua na ukaomba toba na machozi ya damu juu yake, Mungu akusaidie wewe ambaye umeiasi Biblia, umeiasi Qur'ani, umeasi maandiko matakatifu, iwe ni Qur'ani, iwe ni Biblia. Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu. Shalom, shalom, Emmanuel, Emmanuel. God bless you. Amen.